Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote. Nafikia mgonjwa ama mgonjwa anafika ofisini kwangu. Usife maskini, ukifa maskini umechagua mwenyewe, wala usiteseke na maradhi mashida aina yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe na kupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti aina yoyote. Tuandae dawa kitaalamu, tuepuke sana dawa za kununua, kwani dawa za kununua ni hatari sana. Tusome ndugu zangu, ili tujue, tusome. Elimu ya tiba ni ngumu sana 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 sana. Elimu ya tiba ni taratibu, tujifunze taratibu za tiba ili tupate faida inshallah. Usikose kupata dawa zangu ambazo nimeshazichimba kitaalamu. Naagiza popote mafuta yangu ya Anuru na mafuta yangu ya kuondoa mashetani na kuagizia popote, nchi yoyote, mkoa wote inshallah. Ukitaka kuwagombanisha watu, ima mgombanishe mtu wako na bosi wako kazini. Ukitaka mgombanishe adui yako na ndugu yoyote ambaye unataka kumfarakanisha, pima vipimo kwanza, angalia yupoje. Baada ya kupima, kama kuna kitu amekinga, kipangue. Ukishapangua, andaa, chukua sungura, kichwa cha sungura, chukua na miguu yake yote minne, ya mbele na ya nyuma, utaviunguza kwenye chungu hivyo vitu vyote kwa pamoja, kisha utasaga upate unga wake. Kisha chukua dawa ya mfarakano. Hii dawa iwe original, usinunue dawa za madukani. Andaa dawa original ya mfarakano, usinunue dawa za madukani. Baada ya hapo, chukua damu ya paka, paka wa aina yoyote tu, kata damu yake, nyunyuzia kuna hiyo dawa. Kisha chukua karatasi, andika manuizi unavyotaka watu hao wafarakane, waachane, watengane, wala wasipatane. Kisha chukua na mchanga, ima athari, ima jani ambalo liko juu limeletwa na upepo, kimbunga. Unanuiza wakati unachukua unaweka. Baada ya hapo utafunga kwenye kitambaa cheusi vitu vyote hivyo vyote ulivyoviandaa. Baada ya hapo utakwenda kuweka jalalani, utazika siku 3. Kisha utaenda kuitoa, utakwenda kuizika njia panda sasa. Kwa maana hiyo itakaa njia panda milele. Baada ya kukaa jalalani utanuiza pale jalalani. Baada ya hapo utaenda kuizika njia panda sasa, unaiacha hapo hapo milele. Hii ni dawa mjarabu sana, haizitapita siku 2 hujapata majibu. Fuata taratibu, fuata sheria, fuata masharti ya tiba, utapata faida. Usifanye tu hapana. Fuata taratibu na misingi ya tiba inshallah ili ufanikiwe.